Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Hapo Sadiki nimembomu hapo. Naomba tukae. Kwa kuwa muda wenyewe naona hauko rafiki, lakini naomba niseme mambo machache tu. Na msemaji hakutaka kuniambia 3 minutes, akaniachia kidogo niamue mwenyewe. Kwa hiyo nitajitahidi. Lakini kwanza nikushukuru na kupongeza sana uamuzi wa wizara hii wa kukutanisha wadau kama mlivyofanya. Ukiwashirikisha wahusika, tunda lake ni kubwa na lenye manufaa zaidi kuliko unapoamua wewe mwenyewe unakwenda unajaribu kutenda mambo ambayo ungeshirikisha pengine matokeo yangekuwa ni haraka zaidi. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa wazo hili. Mkutano wenyewe ni mwezi wa 9, lakini umeona sekta yako ni moja kati ya sekta ambazo zinahusika sana kwenye lile jukwaa. Na mimi nawashukuru sana ndugu zangu wote ambao wameshiriki, na naomba nitoe wito kwa nguvu sana. Kama hoja ni kujisajili kwa ajili ya mkutano huo, mimi nawasihi tujisajili wengi wengi, na sababu zipo za kutosha. La pili, swala hili la usalama wa chakula si ajenda ambayo mnasema ni yetu, ni ya dunia nzima. Na wale ambao mtakumbuka, jambo hili liliibuka kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa 2021, ilikuwa mwezi Septemba. Na baada ya pale, nchi za Afrika, viongozi wetu wa Umoja wa Afrika wakaja wakakutana Dakar, Senegal mwanzoni mwa mwaka huu kujadili jambo hili kubwa la usalama wa chakula barani Afrika. Kwa ni mjadala mzuri na ulikuwa na wadau wengi. Tunda lake wakaagizana kila nchi iende ikalitazame swala hili na tuone ni namna gani Afrika inaweza ikafikia hatua ikajilisha na ikalisha watu wengine. Kwa hiyo uundaji wa mabaraza haya ya ushauri kwenye kilimo na mifumo ya chakula kwa ajili ya viongozi wa nchi mbalimbali ni jambo lilitokana na maamuzi makubwa kabisa ya pamoja. Tunamshukuru na kumpongeza sana rais wetu, hakuchelewa. Na lazima vile vile tuwagusie kidogo, wakati wanaenda kwenye mkutano ule, simu ilikuwa inajulikana. Tanzania tulienda tayari na kapepa ketu kwenda kukapeleka kule, kitu ambacho kilileta msisimko mkubwa sana. Baraza limeundwa, lakini ni baraza ambalo linafanya kazi kwa sehemu kubwa kwa ushirikiano na Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Viwanda na Biashara na wizara nyingine zozote zile ambazo zina mchango mkubwa katika kusukuma jambo hili la chakula pamoja na kilimo. Tupo hapa kwa sababu tuna mwezi huo wa 9 na sisi ndio tumepewa heshima ya kuhost ule mkutano. Kwa hiyo mwanangu Ulega huyu, mimi namuitaga mwanangu tu, maana alikotoka tunajuana vizuri sana. Amefanya vizuri sana kuwaiteni, kuwashirikisha ili tujitokeze kwa wingi, twende tukanufaike na yatakayojitokeza kwenye ule mjadala. Sekta binafsi kwenye mpango huu imepewa kipaumbele kikubwa sana.
Kwa hiyo tunatamani tuone kama nchi, sekta binafsi itangulie, ione wapi tunaweza tukashirikiana nao kama serikali kwa lengo la kukuza sekta hii, lakini na vile vile na mambo mengine ambayo yanatugusa. Nimefarijika sana kuona kwamba tuna wadau wa maendeleo wako na sisi. Jambo zuri sana. Na niombe radhi, taona nilichelewa, nimeingia hapa kama mwisho mwisho kukuru kukuru nikawa disturb kidogo. Lakini kwa sababu imetokea tu coincidence nzuri, leo kuna mikutano miwili ambayo yote inazungumza Tanzania na namna ya kuisaidia katika kukuza chakula, uzalishaji wa chakula kwa kuimarisha kilimo, mifugo na uvuvi na maeneo mengine yanayohusika. Kwa hiyo kule tulikuwa na taasisi ile mnaijua sana, AGRA, ni wadau wetu wakubwa wote mnajua. Kwa hiyo ilipofika muda Ulega akaniomba, baba, mimi naomba nitangulie. Nikamwambia nenda, lakini na mimi huku likiisha tunakuja mbio mbio. Naomba radhi nilichelewa, lakini kwa nia nzuri kabisa kabisa. Sasa katika hili ni nao yaona mimi niyaseme haraka haraka. Kwanza ni kumshukuru Mheshimiwa Rais na kumpongeza sana na kubeba dhamana hii. Kuna watu wanatuonea hata wivu. Wewe unaita dunia nzima kuja kukutana Tanzania kama nani? Una nini? Sasa hapo kama nani na una nini, ninyi ndio wenye majibu. Tuwaonyeshe kwamba sisi ni nani, na watayaona tu majibu kutokana na interactions, na kama kutakuwa na vimaonyesho basi na yenyewe atatusaidia. Na bahati nzuri mgeni mwenyewe atakaye kwenda kutusaidia kwenye mkutano huu ni rais wa nchi. Mnataka nini zaidi? Hili si it's not a coincidence, si jambo limekuja tu hivi, ni something well thought of. Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, watu bila kutegemea, akaja na kitu anaita Royal Tour. Watu tukainama inama hivi. Leo utalii umeongezeka maradufu. Kila mtu duniani anataka kwenda Tanzania. Tumekaa hapo katikati. Akaja na kikosi kazi kwa ajili ya mambo ya demokrasia. Hilo tuliacha na leo linaendelea. Hajatulia, akaunda kikosi kazi, anataka tazame haki jinai. Limekwisha, linaendelea, tutajua na huko mbele ya safari. Nikamsikia siku moja anazungumza juu ya tatizo kubwa la utapiamlo tulionalo, malnutrition. Akamweka kaka kikosi kazi, hebu find out why and what can we do. Lakini kubwa behind rais huyu ni ushirikishaji wa jamii na wadau kwa ujumla mnapokabiliwa na jambo ambalo linataka attention ya watu wengi. Tumpongeze sana kwa approach. Kwa hiyo nilichotaka ni wasihi tu kama wadau, natamani sana sasa kutoka leo mpaka huko tutakapopata hiyo nafasi tujisajili kwa wingi, tufanye nini na nini kadri itakavyoweza. Lakini ninachokiona mimi kwa Tanzania, kunufaika kwetu, na nizungumze tu kwa ajili ya sekta ya ulega hii, tunda litazaliwa tu. Sababu jamani, kama ni wanyama tunao tena wengi mno. Bahati nzuri alinikaribisha, nikaenda Tanga, nilikwenda na Lwangu tu kwenda kuona alichokuwa amekianza. Dhana ni BBT, lakini livestock and fisheries. Yeye ameiweka kwa Kiingereza hapo, akafupisha akasema life. Na mimi nikasema kweli haya ndio maisha yenyewe haya. Nimekwenda pale nimewakuta vijana, kila mmoja ana ng'ombe wake 10 tu, Wamepewa utaratibu, ukimlisha kwa mtindo 1 2 3, ng'ombe huyu maradufu uliyempata kwa bei ya shilingi 300,000 400, utamuuza kwa bei ambayo ni nzuri sana na put up weight ya kutosha. Leo alikuwa ananiambia, nimemsikia anasema ng'ombe wale wameuzwa kati ya shilingi 800,000 na kuendelea, na ni zoezi la miezi mitatu minne tu, unaleta ng'ombe wengine unawanenepesha miezi mitatu minne, you sell them. Nilipokuwa Tanga, ukifanya cycle hiyo in 1 year, huyu kijana atakuwa ameweka akiba kama 10 million shillings. Bahati mbaya wakamenisquote, wakasema mzee Pinda agiza watoto wapewe, vijana wapewe shilingi milioni 10 10. Nasema kama mwenzangu wewe, mimi sikusema hivyo. Ilikuwa ni kuendeleza hili wazo zuri ambalo BBT Life imekuja nalo. Walengwa kina mama, walengwa vijana. Juzi nilipata swali moja gumu hapa. Wewe mzee, wewe ndio mwenyekiti wa baraza, sasa mbona mnatuacha sisi wakulima wadogo huku mnaanza kuzungumza vijana na akina mama? Nikasema mzee, wala usipate tabu, wakina mama ni pamoja na mke wako. Kwa hiyo kama mkeo ni mama na yumo kwenye mpango huu, wewe wala usipige kelele, muunge mkono, uhakikishe mambo yamekwenda vizuri. Vijana nikamwambia sababu ipo, hawa vijana ndio tunataka tuwaandae vizuri huku wanakokwenda, wasiwe kama tulikotoka sisi. Ndio maana unaona wanakuja na mpango sasa wa mashamba makubwa. Nikamwambia wale usikutishe, sisi wapambe tupo, tutaendelea kuhakikisha mbolea ipo, nini ipo na kila kitu kipo. Akashukuru kweli. Na nikasema huyu mzee naye alikuwa ananichokoza, lakini baadaye nikasema hapana, he was right. Na tumeemphasize jambo hili, hawasikii kwamba lakini wazee wengine msiwe na mashaka, we are there, wizara ipo. Lakini nikamtuliza, akanielewa, tukafurahi sana. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba BBT, mifugo na uvuvi ni eneo moja ambalo sasa ni letu. Let's see what we can do pamoja na wadau wote nimewaona mko hapa, ila pale nilikuwa nimekaa na mimi nanong'ona nong'ona mwenyewe tu. Mnazungumza kilimo, nataka watu tule vizuri, lakini kusikia hata mmoja anazungumza juu ya nyuki. Hata mmoja. Lakini bila nyuki pollination zero, uchavushaji 85% ni nyuki kwenye mazao karibu yote ambayo yanafanya pollination kwa kutoka kona moja kwenda nyingine. Kwa hiyo nikasema I hope one day tutaelewana ili wajue kwamba nyuki huyu ndio mpambe namba moja kwenye sekta hizi ambazo mnajaribu kuzisaidia. Lakini kubwa, si Mungu alivyomtengeneza mdudu huyu. Unajua asali ile ukiila, ndugu zangu, unapata virutubisho pale ambavyo hutavipata mahali pengine popote kwa kula mlo huu mmoja. Na wamekuja vijana sasa waliosoma SUA hao, sasa wanatengeneza pollen, wanaweza kuicollect. Nenda tu ka Google, ninyi wafundi sana, Google tu pata hiyo pollen ikwambie ina nini ndani yake. Unaweza ukaacha kula vingine vyote ukabaki unalamba pollen tu. Nimeona nichomekee hapa kwa sababu mimi mpenzi wa nyuki. Kwa hiyo nikaona nisipolisema, na kwa uzito wa jambo lenyewe lazima tuende nalo, tuogelee nalo kwa sababu ni kitu muhimu sana. Nashukuru sana Ulega kwa kunipa nafasi, na mimi ningekushangaa usingenialika. Moja kwa sababu unanijua na mimi nakufahamu, lakini mimi ni mdau vile vile. Nalima lakini nafuga. Fuga ng'ombe wa maziwa kidogo, tumevichanganya na ving'ombe vya asili pale kidogo, vikuku, bata, bata mzinga vimeshuka vimepanda. Lakini nafuga visamaki kwenye mabwawa. Kwa hiyo tuna mabwawa pale karibu 7 ya samaki.
Na hili katika kumalizia, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, juzi nimepita kwenye kituo chenu cha Kingolwira, sijui kama aliwaambia, niliamua ku gate crash tu, lakini nataka niwaambieni I was impressed na kile nilichokiona pale. Pale palikuwa almost pamekufa, lakini nimekwenda pale nimekuta pamefufuliwa vizuri in terms of majengo, lakini hata kwenye uzalishaji wa vifaranga vya samaki. Nikamwahidi yule binti, jina nimelisahau kidogo, ambaye ndiye alikuwa ananilead pale, nikamwambia from now on nitakuwa mteja wako, sababu quality na kila kitu excellent. Lakini wakati huo basi, mtakapokuwa mnayatazama haya, naomba sana, sekta hizi zinahitaji vile vile kuwa na vyombo vya udhibiti wa mazao. Wanaozalisha vyakula vya samaki, wanaozalisha vyakula vya ng'ombe, sijui na mbuzi, sijui, ni vizuri mkatuambia nani anaye certify kwamba hiki kinafaa kwa matumizi ya mifugo. At the end of the day, mimi ndio consumer wa mwisho. Sasa hivi vingine vinaofanyika pale ovyo tu, lakini tunanyamaza kwa sababu hatujui tuanzie wapi. Sasa nimeona nikachomekea hapa ili angalau kwenye eneo hili la uvuvi pamoja na mifugo tuone namna tunavyoweza kukasimamia vizuri. Basi kama una majibu utatusaidia wote hapa ili wote tutoke tumeridhika. Jamani, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya basi, tuiendeleze kazi ili mambo yaende vizuri. Ulega, asante na timu yako, hongereni. Tutaendelea kusaidiana tutakavyoweza.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.